Wale ambao ni wauzaji wa hizo drugs, it will destroy you. One day mtu mwingine kutoka down country ambaye anaishi hapa aliniuliza maswali. Sikizeni nyinyi vijana wavulana, vijana wavulana, sikizeni. Aliniambia in the next 10 years hapa hatutakuwa na wanaume, na kama ni uongo tutajua. Mungu atuweke hai. Wengine hapa nawajua tu, nawajua sura na kila kitu nawajua. In the next 10 years sitakuwa hatari kama itakuwa hivyo. Na akasema nani ataoa wasichana wenu? Sinakaa kama mzaa. That time will come. Tuombe Mungu hayo isifanyike. Because inapita hapa tu vile Festus amesema, inapita hapa tu inauzwa, iko kwa Manyata huko, watu wa pikipiki nini, vijana. Saa hii tunasikia raha yake, mwisho yake itakuwa ni karaha. Tutaanza kuitana siku hiyo. Mungu atuepushe na hayo, tusifike hapo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba it is you youths, vile Triple H alisema, it is you to address the issue. It is always important to hear from the horse's mouth. Kutoka kijana mwenzako. Si kutoka Solomon, Solomon akiongea mnafanya mchezo. Lakini kama mmoja wenu akitoka hapa nje aseme jameni bwana bangi iko, mtasikia. So in your village, in those groups, with those boda boda guys and so on, speak these things, talk. It is an issue in Marsabit today. If you're not going to address this, we will have no society tomorrow. Tafadhali vijana wetu na wazee, wanaume, wamama, msipende pesa ya bangi. Msipende pesa ya bangi. Kuna wale wanafanya biashara ya bangi hawajui kwamba wana affect watoto wa wengine. Mama na baba zao na ndugu zao wanalia kule, wanasema mtoto wangu anaharibika, analia kwa Mungu, Mungu msaidie, Mungu mlaani yule anamuuzia. Na wewe unafurahi saa hii, utalipa. Unajua wanasema Waswahili, malipo ni wapi? Malipo ni hapa. Utalipa hapa. Utaanza kusikia watoto wako wanaanza kuvuta bangi. Watoto wa watoto wako wataanza kufanya hivyo. Jamii yenu, koo zenu zinapotea. Your generation is lost, destroyed. Let's not go that way. Kama ni kitu mbaya tuseme ni mbaya. Tusianze kupaka mafuta tukisema unajua, lakini siku hizi hakuna biashara nyingine basi. Hakuna biashara nyingine, biashara sasa imekuwa tu hii bangi. My friend, utalipa. Mungu atakuchapa kiboko, utasikia mpaka generation and generation. So isifike huko. Let us discourage. Let's speak to our youth, and youth speak to each other. Have time and speak to each other. This thing is not going to help us. Hatutapata watoto wazuri. Watoto wetu wataharibika, wangu wataharibika. All of us will be affected before we reach that level. Let's speak to each other.